Twende. Mchezo umemalizika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa baina ya Taifa Stars na timu ya Guinea, na Taifa Stars imepata ushindi wa bao 1-0 na kuweza kufuzu moja kwa moja kwenye michuano ya AFCON mwaka 2025 itakayofanyika nchini Morocco. Ni furaha tele kwa Watanzania. Tutapata maoni kuhusiana na mchezo huu kutoka kwa Watanzania na wadau mbalimbali. Kaa pamoja na mimi.
Tunakwenda AFCON, uzalendo kitu kimoja, lakini tujipe funzo kubwa kwamba wachezaji wazawa ambao wakati mwingine tunawabeza ndio wao wamefia, wamevuja jasho, wamefia uwanjani, tumekwenda AFCON. Kwa hiyo uzawa kwanza, mengine baadaye, kwa sababu uzawa ndio unatetea nchi. Hii bendera hii ndio imevaa wachezaji wazawa. Kwa hiyo tunaposema wachezaji wazawa wawe sehemu ya kimkakati, basi wawe sehemu ya kimkakati. All in all, nimefurahi sana, tukutane Morocco.
Na tumewamini pia makocha wazawa, tumewapa nafasi, wametupeleka AFCON 2025. Hilo limekaaje?
Hichi ni kipigo cha kizawa na nishasema kuna makocha 9 wa kizawa kwenye ligi kuu. Kwa hili ni kombe ama hii ni AFCON ya kizawa na tumeshinda kizawa. Kwa hiyo ni wazawa tunaweza tukafanya mambo yetu na nchi ikaenda mbele.
Tujipange kivipi kwenda kwa 2025?
Sisi tunachotakiwa ni kwenda kuchukua uzoefu. AFCON inayofuata ni nyumbani, tutabeba ya nyumbani. Kule tunaenda kuchukua uzoefu.
Shukrani sana.
Poa poa.
Mambo vipi kaka?
Kama poa fresh vipi?
Safi kabisa. Timu yetu imeingia AFCON ya mwaka 2025 kwa mara nyingine tena. Unazungumziaje hili swala?
Si tumefurahi kuingia back to back mara tatu mfululizo. Tunajenga mazoea.
Ndio.
Tunashindana wao wakubwa na wao.
Ndio. Tumeingia tukiwa na makocha wazawa, benchi la ufundi yote la wazawa. Unazungumziaje hilo swala?
Waaminiwe wao.
Waaminiwa wao.
Hao waaminiwe. Hao hao. Maana wametufikisha hapa na Mungu anaweza kajalia na huko pia tukatoboa vile vile. Yeah.
Uwanja leo ulijaa, mashabiki wameingia wa kutosha. Unadhani uwanja umechangia kuwasaidia wachezaji kuweza kupata ushindi?
Yeah, mashabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo ni motisha vile vile. Mama ongeze tu bidii yake.
Ndio.
Mashabiki wamechangia sana, vibe umeiona, watu wamechangamka leo. Wachezaji wamepata motisha. Ya Mungu asaidia fresh.
Michuano ya 2025 nchini Morocco. Nini cha kujifunza kwa timu yetu ya taifa ambayo tunaenda kushiriki michuano?
Sisi hatujifunzi sasa, ni sio kwa makonki sasa hivi, si mara tatu hii.
Ndio.
Yaani mambo kuboreshwa kidogo tu. Sasa hivi makonki hatujifunzi.
Ndio.
Sisi tunapasua tu sasa hivi.
Ndio.
Ya, hamna cha kujifunza, bali kuboresha tu. Basi.
Tumetoka kwenye janga la msiba wa watu Kariakoo. Unadhani ushindi huu una maana gani kutokana na lile janga ambalo tumelipata?
Unatupoza Watanzania na tumehuzunika kweli. Tunawapa faraja walofiwa wote na ushindi wetu wa leo. Mungu atie nguvu, atie imani na timu yetu imeshinda leo, tunafurahi.
Sawa sawa.
Japokuwa kimajonzi lakini tunafurahi vile. Na nampongeza mama yetu kwa alichokifanya leo, jezi katoa, watu wamependeza hivi. Nashukuru.
Au ulipata jezi?
Ya, amepata jezi, nashukuru.
Haya. Wewe unawaambia nini ambao hawajaja uwanjani na wamekosa jezi kama wewe?
Hata kama angekuja wengine mlambo upambane unapata jezi yenyewe rafiki yangu. Sema jezi kama alivyosema wao, ukifika unapata jezi no, yani ubavu wako.
Ndio.
Yaani jezi ningenunua 70,000 leo.
Ndio.
Ningenunua 70,000 ila kwa ushujaa wangu nimeweza kupambana, pochi langu ngalipata, lakini ningenunua 70,000 jezi.
Sawa sawa.
Utaratibu wako sio mzuri. Yaani kama leo ungekuwa nafanya kama alivyoongea, asubuhi mapema naingia nachukua jezi ingekuwa fresh. Lakini sio wao, watu wameingia, kwa watu wakawa wanatoka nje unagombania kwenye gari, inakuwa sio fresh. Ndio hivyo.
Nashukuru sana bro.
Asante.
Basi naitwa Kumekucha.